Yo, it's a boy.
Kanisa yetu ya PCEA Mwiki, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone salamu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa mimi vile mmeambiwa, majina yangu ni Senator Cleophas Malala kutoka kule Kakamega, kule Ingo. Mimi ndio nimekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA, lakini tulitoka huko, sasa hivi tuko kwa safari ingine. Na mimi leo nimekuja hapa kumsindikiza kiongozi wangu naibu rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na vile nimefika hapa nimeona mambo ya ajabu, rare instances. Nimeona mambo sijaiona kwa maisha yangu, ati kwamba tuko na viongozi ambao wanaweza tuma vijana kupiga watu, kupiga wale ambao wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mimi nimeshangaa na nimesema tu kwamba tumwachie Mwenyezi Mungu hiyo vita. Sisi hatuwezi ingilia kati ya hiyo vita. Na mimi nakumbuka vizuri sana wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anang'atuliwa kama naibu rais, tulikuwa na nguvu yote ya kufanya maandamano, ya kuchoma mali za watu, ya kupiga watu, lakini kiongozi wetu alituambia hata kama wanamtoa, tafadhali tunataka amani. Hivi majuzi rais amekuwa Mlima Kenya karibu siku 7. Mheshimiwa Rigathi Gachagua akasema anataka amani. Uongozi utoka kwa Mwenyezi Mungu. Mnaweza patia watu pombe, mnaweza patia watu pesa, mnaweza tumia polisi, lakini uongozi utoka kwa Mwenyezi Mungu. So tafadhali, Rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe leo ndio umepatia vijana pesa kupitia Sakaja na ukaambia DIG a withdraw security, na nia yao haikukuwa kuharibu madhabahu. Walikuwa wametuma mpaka tuko na watu ambao wako na bunduki, walikuwa wametuma waje mpaka hapa wamtoe Rigathi Gachagua akiwa madhabahu, ati wambebe juu na juu. Sisi tungependa kuambia hao vijana kwamba ni sawa. You have intimidated Rigathi enough times. Mlimtoa kwa kiti yake akanyamaza. Akaenda nyumbani, mkamfuata nyumbani. Mkachukua askari wake. Mkaenda kwa familia yake. Akienda matanga, mnampiga kule. Ameamua kunyamaza, ameamua kufanya mambo yake. Leo amekuja kuomba Mwenyezi Mungu, tena mnamfuata. That is inhuman of you, Mr. President. Mimi nakuomba Rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako mpaka kaburini. But we want to assure you, our deputy president, that tuko na wewe. Na wewe unadhania ati wewe uko tu na watu wa mlima peke yake. Hata sisi kutoka kule mkoa wa Magharibi tuko na wewe Rigathi Gachagua. And I want to assure you of my personal support and my community support. Nitatembea na wewe sababu wewe ni mtu wa kusema ukweli. Wewe ni mtu wa kusema ukweli. Uliambia rais kwamba hii Kenya inaharibika, hakusikia. Sasa hivi anaona yeye mwenyewe. So I want to assure you of my support. Na mwisho kabisa, ukikuja kanisa mpaka ukuje na prayer request. Hawezi huyu Gakuya hawezi kuja tu kanisa useme maneno mpaka ukuje uombe kitu wa kuombee. Mimi leo niko na prayer request. Na ningependa mchungaji tafadhali kifunga misa munisaidie kwa hii prayer request. Kwanza ningependa muombee familia Ya hayati Mzee Jomo Kenyatta ambaye alikuwa rais wetu, alitusaidia kunyakua ukombozi kutoka nchi yetu. Wa pili, ningependa uombee mzee rais wetu wa pili, Mzee Daniel Arap Moi, ambaye alikumbukwa kwa kupatia watu maziwa na watoto maziwa ya Nyayo. Tukakumbuka, akatusaidia, akatuletea msingi na amani ambayo ilikuwa Kenya yetu. Ya tatu, ningependa uombee familia ya immediate former president wetu Uhuru Kenyatta. Nataka umuombee sababu wakati wake, Mheshimiwa Mwai Kibaki, samahani. Mheshimiwa Mwai Kibaki wakati wake alileta free primary education. Tunamkumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki, hii Thika Super Highway yeye ndio alileta. Tunamkumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa kustabilize economy yetu. Mwishowe tungependa uombee Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati wake tumeona Nairobi Super Highway, tumeona SGR, tumeona Mau Mau Roads. Lakini sasa huyu Kasongo tutamkumbuka kwa nini? Huyu tutamkumbuka kwa nini? Iko barabara ameunda kweli? Kila rais ako na legacy yake. We want to challenge William Ruto. This is your third year in power. Wewe unafanya nini? Kazi yako ni kuenda ku launch bed sitters. Sasa rais mzima ati unaenda ku launch bed sitter, unapiga picha na mtoto kwa nyumba. So mimi ningependa kuomba tafadhali utuombee. Mwisho kabisa ni kualika our second deputy president, the truthful man, Mheshimiwa Rigathi Gachagua aje atuombee. Thank you so much.
Asante, thank you. Thank you. Please sit down. Tafadhali tuketi. Moderator wetu Reverend Gichuhi and the CAC session, our elders, deacons, deaconesses, group leaders, Wakristo wote wa Mwiki Parish, viongozi wetu hamjambo. God is good and all the time. Mnisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mchungaji wetu, asante sana kwa neno na kutukaribisha hapa katika ibada ya Jumapili. Tulikuwa hapa miezi iliyopita na tukasema tutarudi kusaidiana na washirika katika kazi ya ujenzi wa nyumba hili la Bwana ambalo ni nyumba kubwa, na mumepitia bidii, mmetia bidii, na nilipoona pale district wanatoa, kwa sababu mimi hutembea makanisa mengi yetu ya PCEA, andũ a district ndamu ina nĩ kĩara, nimeona 30,000, 20,000, 200,000, 5,000. Hey, tumejifundisha kama watu ya PCEA. I have seen the effort ya members wa kanisa hili, na ndio tumekuja nao viongozi pia, na sisi tuongeze nyinyi kidogo, tutembee hii safari pamoja. Hata kama haiwezi isha mara moja, tutatembea hii safari mpaka ifanye nini? Sisi kazi yetu tukiwa Wakristo na wale ambayo wanaabudu Mwenyezi Mungu ni kushirikiana na Wakristo kujenga nyumba safi na nyumba nzuri la Bwana, na ndio tumekuja leo. Na hatuelewi ni kwa nini wengine wanatutumia watu ya kutushambulia, na tumekuja kufanya kazi ya Bwana. And mimi sitaki niseme mambo mengi kwa sababu nitazungumza kesho jioni. Takuwa na interview kesho. Niko na maneno.
Tomorrow. Nitaangalia vile maneno iko, vile Kenya naenda, na nitasema kesho. So mine is to say Kenya is a country of the rule of law and constitutionalism. Na katiba yetu has granted several freedoms, ikiwemo freedom of worship, freedom of association, freedom of speech, freedom of movement. Tumeona a concerted effort to curtail our freedom to move around the country and to associate with those who are like-minded. That is very, very unfortunate. I didn't mind kutumiwa goons kila pahali kama hivyo ndivyo rais ameamua. If that is his modus operandi, it's okay. But sending goons ndani ya kanisa, rais, what happened to you? Ndani ya kanisa, surely hao watu ya kanisa ndio walikuombea. Sasa wewe umefika kiwango, ulinitumia goons Limuru kwa funeral, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. The other December ukatutumia goons huko Shamata, wakatuhangaisha, tukasema ni sawa. Last week ulikuwa umetuma watu huko Nyeri nje ya kanisa. Sasa umekuja mpaka umeingia ndani ya kanisa. Sawa, tulikuwa tunafikiria utapanga nje ya kanisa. But you have become bold. You don't care anymore that you are sending goons through the governor ya hapa ya Nairobi kuja kuhangaisha kanisa la Kristo na kuhangaisha sisi. It's okay, there is no problem. Wewe endelea, kama unaona hivyo ni sawa, there is no problem. We are aware the Deputy Inspector General aliambia polisi wasikuje, but a few policemen in plain clothes walikuja wakasaidia pale, which is okay because there are some officers who are conscious that they have a constitutional obligation to protect life and property. Last week umetutumia polisi kutuhangaisha Naivasha, which is okay. Lakini tunashangaa ni kwa nini, kwa sababu wewe unatembea hapa kwetu mlimani hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Bora walipe, si ndio? So we now let us be decent people. The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee pahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. But of course, when we are seated here wondering why the president would go to that length of sending goons inside a church to attack leaders, to attack Christians. But we also remember that sometimes back, kanisa ya Kiambaa, watoto walikuwa huko, walichukuliwa wakarudishwa ndani wakachomeka. So we are not surprised because hii ni tabia ambayo inaonekana it is consistent. So we rais, endelea, no problem. Lakini ujue hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCEA is irreparably damaged ever. So wewe endelea tu, endelea tu vile unataka, it's okay, there's no problem. And other churches are seeing. Hakuna mtu haoni. Na mimi sijui ni kwa nini kama sisi we are nothing. We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si uachane na sisi tu tukae. We uko na nguvu, uko na umaarufu mingi. Endelea. We wachana na sisi. Sisi tuende kanisani tuombe Bwana, tuende nyumbani. Tuende mazishi tuzike rafiki, tuende nyumbani. Leave us alone. And I want to tell you, Rais, tafadhali, vile maneno yanaendelea hii Kenya, even if you eliminate Rigathi Gachagua, nothing will change. It will just complicate your politics more than it's already complicated. And we have enough soldiers to carry on with the struggle. You know, you may bring me down if that is what you think will help you.
But we have enough soldiers here to carry on with the struggle. So sisi tunakualika ufanye vile unataka. Governor, hawa watu ya Kasarani walikuchagua. You cannot pay them back by kutuma goons kwa kanisa yao. Surely. It doesn't matter how ungrateful you are. If nothing else, hii watu ya Kasarani, governor, walikupigia kura. Walikupatia mamlaka. How can you send goons in their church when they are raising funds for the completion of their church? It's very insensitive, it's very unkind, and it's something that we don't understand. But doesn't matter, rire, musijali. Gutiri burete kagate. Gutiri burete kagate. Mugikuyu augaga ona rĩrĩa nduma ĩkimanĩte ki gũkirie gwĩka atĩa? Njuge o ũguo mũrona gũikarĩte ũguo nĩguo kũhiana. Many decisions have been made na watu wamenyamaza, muendelee kunyamaza. Mkiona mumezidiwa, mnaendelea kuimba nyimbo za Mungu. Muendelee kunyamaza tu, no mugure kabuku ta karia ka iria. Atuĩka kaũndũ mũgeka atĩa? Kaka ko mũthĩ nĩ mwandĩka? Nĩ mwandĩka? Eka kaũndũ mũgeka atĩa? O ũrĩa mwene wa iria mũthenya wa kũrĩhwo athiaga akaruta kandi yake agatarĩrwo kiro ciake akaheo mũcara. Onake kandi yake kahinda ka mũcara karuta nĩ mũkaruta kĩ? Hau nĩ hega. Ndikwenda ngerie hau. Ngaria rũciũ ndĩmũhe maũndũ merĩ matatũ KTN rũciũ thaa 1:30 nginya thaa 3, ithaa 1:30 tũteretange tũrĩkanĩre ũrĩa tũgũikara, ndĩmũtarĩrie maũndũ merĩ matatũ, no tũthiĩte o kahora na ithuĩ tũrenderio guoya no tũtikũgũra tondũ twĩ ciana cia Mau Mau. Na unajua sisi kama tungekuwa waoga, mzungu angetukalia mpaka wa leo hangekuwa ametoka Kenya. Lakini wazazi wetu walienda msituni, mzungu akiwa na ndege na bunduki na kila kitu, lakini tukavumilia mpaka mzungu akaondoka. Kwa hivyo hatuwezi tishwa. Na chama yetu iko tayari mwezi ya 5, sawa sawa. Mnangoja chama yetu? Si mumehama kwa UDA? Sasa nyinyi msijali, chama yetu iko tayari, tukijitayarisha mambo ya uchaguzi pole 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 pole, tukisuguana na huyu jamaa, lakini msikuwe na wasiwasi. Mungu wako na Mungu halali, tena hakuli ugali. Mungu ni yule yule na hakuna pahali ameenda. Mungu atatulinda, atatuchunga. So hivyo Reverend, tumeshukuru sana, na kwa sababu tungetaka tuchukue pesa hii waheshimiwa, ndio tukuachie, ndio na sisi tuweze kuelekea. Na niseme hivi, vijana wetu tafadhali msitumike. Mimi najua nimekuwa very cautious and I have been very, very, very careful and tolerant, telling our young people not to agree to fight back, because mpango ya rais ni atumie hii vijana yetu ya hii nyumba yetu kutoa vita, ndio na sisi tutoe vijana wetu wapigane na hao, atuchekelee Wakikuyu wanapigana. It's not that we are cowards, but we are just responsible people. Mimi nataka amani katika nchi hii, na vile Malala amesema, tulipotolewa niliambia watu msitoe fujo, msiende maandamano, mnyamaze, muimbe nyimbo za Mungu. Even now tukiwa provoked, I want to ask our people to be peaceful. Hii maneno tutasort out kwa debe. That is the right way ya kusort out hii maneno tuko nayo na huyu rais. Tutasort out kwa debe. Nyinyi mtulie, don't be provoked, don't revenge, don't fight back. Wacha tu atuchokore, wacha afanye vile anataka. But I want to ask our people to remain peaceful, to remain obedient to the rule of law, even when provoked, to contain themselves so that we don't burn our country. And that is a commitment that I have given to this country as a responsible leader. I will not agree to be drawn into responding to violence, because I can see that is what they are trying to do. Nataka kuchokoza so that we can fight back, so that this country can burn, and then they can have an opportunity to postpone the elections. Tunakuonea itini wewe, tumekusoma. Turamuonera ki? Koguo muige thayu. Let's be peaceful.
And even if we are provoked, we try to contain ourselves na Mungu atatusaidia. Kwa hivyo tungetaka tupate pesa, wajumbe leteni pesa tuachie kanisa. Lete chondo hapa.
Na kufikia hadi siasa zitaingia hadi kanisani ni jambo ambalo wengi wamelikanusha. Ni baada ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua pale kuvamiwa katika Kasarani PCEA Church akishiriki pamoja na wanasiasa wenzake pale. Ni wakati ambapo goons ambao inasemekana wametumwa na mwanasiasa fulani ambayo hajabainika, na kisha kuvamia magari yao na kuumiza wengine kama inavyosemekana. Rigathi Gachagua ametatiza hili jambo ama amesisitiza hili jambo lisije likajirudia tena, manake anakumbusha watu 207 jambo kama hili hili lilitendeka pale Kiambaa, ambapo amewakumbusha tu kwa kiduchu, manake anaomba sana amani. Hata ukikumbuka Rais Ruto, msafara wake ambao umeshapita wa